Bana wa kimataifa, mnyama anaopiga mwingi, mnyama nguvu moja, mnyama sio leo, toka zamani. Huyu ndiyo mnyama. Walipandishwa mpaka ndege kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ili wawe comfortable, watengeneze mentality ya kushinda, lakini wapi, nilishtuka bwana kuona amepanda ndege.
Kumbe alikuja kwa ndege.
Tarudi kwa basi.
Ah, hamna, labda going to return inawezekana.
Ah, turudi kwa basi.
Kwa nini?
Lengo silikuwa kushinda.
Nani kazamini hiyo?
Mi sijui, ni management yenyewe itakuwa ya Pamba.
Kweli? Okay.
Kuja kwa ndege utarudi kwa basi. Niamini mimi, kama unabisha tutawasindikiza.
Sio mbaya.
Tutaniambia kama tutawasindikiza wapi, Sheikh Kilango, Magufuli ama unaondoka na basi lao, kwa sababu kama walikuja kwa ndege maana basi litakuwa Mwanza.
Ndio.
Tali kweli kweli. Tenambula Yusuf, kwa vizuri?
Nipo vizuri.
Ule wimbo unaimbwaje? Sio leo
toka zamani mnyama ana mpinzani.
Bwana, zilikuwa 90 za namna gani? Mnyama ametakata kweli kweli, ushindi swafi kabisa. Bado mbio zinaendelea za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, inaendelea ile ile gap ya alama 2 pekee kati yake na Young Africans ambaye anaongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yes, zilikuwa dakika 90 za mnyama kuhakikisha anapata alama 3 kutoka kwenye pointi alizokuwa nazo, kwa maana nyuma pointi 5 kuhakikisha zinabaki pointi 2 na kuendelea kuombeana dua mbaya, kwa maana nani atapoteza ili nani aweze kupanda juu. Nimemwona kocha Steve Barker amekuwa akibadilika kimbinu kulingana na opponent ambaye anacheza naye. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa Mwanza ulilazimika kwa sare ya goli 1-1. Simba anafungwa goli la set pieces. Nimeona leo hii kocha Steve Barker amelifanyia kazi eneo hilo la set pieces, wamekuwa safe kwa nyakati zote, lakini pia nimeona wachezaji namna gani wanavuja jasho. Hii inaonyesha kwamba wanalihitaji kombe, lakini pia wanahitaji pia kuvunja ule ukata wa miaka 4 pasi na kuchukua kombe la NBC Premier League pamoja na kombe la CRDB Federation Cup. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi ya kimbinu sana, na mwenye quality bora, mwenye timu bora ameweza kupata ushindi, kwa maana klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Zimebaki karibia majuma kadhaa ili kumalizika kwa ligi, na nimeona wachezaji wapo fresh. Clatous Chota Chama ambaye tulikuwa na hofu kwamba huenda akawa na injury kubwa, lakini tumemuona yupo fit. Lakini pia mchezo umemalizika, wachezaji wote wapo fresh kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni superb kabisa. Simba ameweza kupata ushindi. Tunasubiri tuone game 4 ambazo zimebaki, nini hasa ambacho wanaweza kutupa, kwa sababu katika hizo game 4 nimeona pia kwenye fixture yupo Singida Black Stars ambao ni wameamka kutoka kwenye usingizi ambao walikuwa wamelala, kwa maana walikuwa wanapoteza poteza mechi kadhaa ambazo zimepita, lakini sasa hivi naona wamerudi, na pengine labda kwangu mimi hiyo ndo kwenye mechi ngumu ambazo wamebaki nazo Simba ni pamoja na hiyo ya Singida Black Stars. Lakini katika dimba la KMC Simba wamekuwa bora sana tangu warudi, mechi ambazo wamecheza tumeona wanapata ushindi mzuri kuanzia magoli 2 na kuendelea. Kwa hiyo nadhani Simba wamejipata, ni swala tu la kusubiri kuona nani ambaye atadondosha ama wote watashinda zote, tuone nani ambaye atakuja kuwa bingwa.
Sawa, man of the match kwenye huu mchezo ambao umetoka kutamatika, nani kwako anastahili? Mbunge limepigwa, mnyama ameondoka na alama 3 muhimu, lakini yote kwa yote lazima kuna mwamba ambaye damu yake, maji yake, mwili wake ulijitolea kwa asilimia nyingi mno kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
Nafikiri kila mtu amefanya kazi pasavyo kulingana na majukumu ambayo amepewa, kwa maana safu ya ulinzi nimeona namna gani walikuwa bora sana kwenye kuzuia, safu ya kiungo namna gani wameweza kutuliza tempo ya mchezo, lakini safu ya ushambuliaji wamefanya kile ambacho walitakiwa kufanya, ingawaje mara nyingi sana huwa tunaangalia mchezaji ambaye rank yake imekuwa, rate yake imekuwa kubwa kuliko wengine ndiye ambaye anapewa ushindi, kwa maana labda mchezaji ambaye amefunga goli ama goalkeeper ambaye amepata clean sheet ama mchezaji ambaye amefanya vizuri zaidi. Nikiangalia majina kama manne ya leo nimeona wachezaji wamevuja jasho. Kwa hiyo ili kuweka mzani sawa, acha nimpe kocha Steve Barker kwa kile ambacho amekifanya, kwa maana kuitengeneza timu iliyokuwa bora, Kutoka kwenye Simba ambayo watu wengi walikuwa hawana imani nayo, kutoka kwenye Simba ambayo timu ambayo kina Joshua Budo Mutale na kadhalika, wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kawaida, mpaka sasa Simba imekuwa timu ambayo hakuna mtu ambaye anatamani kukutana nayo. Tunamzungumzia Steve Barker, tangu afike hajapoteza mchezo wote, na kila siku zinavyozidi kwenda amezidi kuitengeneza Simba iliyokuwa bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi kongole, acha nidondoshe kwake kocha Steve Barker, na ndo kocha wa mwezi. Kwa hiyo kwangu mimi yeye ndiye ambaye anastahili kupokea sifa zote hizi kwa kutengeneza balance nzuri, kwa sababu tulishaizoeaga Simba ya bila Chama, tukaja kuizoea Simba ya bila Jean Charles Ahoua, lakini sasa hivi tunazungumzia Simba ambayo haitegemei mchezaji yoyote. Kwa hiyo nani ambaye ametengeneza hichi kitu ni Steve Barker na benchi lake la ufundi.
Sawa. Kiwango cha waamuzi kwenye maamuzi kimekuwa na changamoto siku za hivi karibuni, lakini mchezo ulioisha wa Yanga ulisema maamuzi ya kuboronga amefanya vizuri, na kwa sababu pia waamuzi wetu wanakosa visaidizi vingi sana.
Sahihi.
Kwenye mchezo huu wa leo pia waamuzi wanalawama ama kila kilichotafsirika kinaendana na uhalisia wa ligi yetu na kile ambacho kipo kawaida sana kwenye macho yetu.
Kwangu mimi naamini katika soka la NBC Premier League, sitaki kusema Afrika kiujumla kwa sababu sijafanya hiyo research, lakini kwenye mechi ambazo zinapigwa NBC Premier League hakuna mechi ambayo inaweza kumalizika pasipokuwa na kosa lolote lile ambalo limetokea. Aidha anaweza akatoa mchezaji wa timu A lakini mpira ukarushwa kwenye timu ambayo haikustahili wao kurusha. Yani wanatoa wao na wao ndo wanapata faida ya kurusha. Kuna offside nyingi ambazo zinaamuliwa kwa offside lakini si offside, ama offside za halali ambazo zinaachwa na kadhalika. Hayo makosa lazima uyaone katika mechi zote, kwa sababu hakuna visaidizi vingi ambavyo vinaweza vikamsaidia mwamuzi aweze kufanya hivyo. Lakini tunazungumza kwenye ile too much sasa. Unakuta kuna matukio mengine halali kabisa, unaona kabisa hii haistahili kwa hivi, ndipo hapo tunazungumza kwenye matukio tata na kadhalika. Kwangu mimi matukio dhahiri ambayo yametokea kwa mwamuzi kiukweli sijayaona katika mchezo huu wa leo. Labda nipate muda nikarejee tena mara mbili, mara tatu, mara nne nione, lakini yale madogo madogo hayawezi kuepeka, yapo. Yani kwa maana mtu kachezewa faulo, mwamuzi kaacha, hakustahili kupata kadi, amepewa kadi, hayo yapo, tumeyashuhudia. Lakini yale mazito na makubwa waamuzi wamejitahidi, kiukweli sijayaona. Pengine labda ile kauli ya mtu ataenda jela labda imekuwa msaada mkubwa. Yes, wamejitahidi kupunguza makosa, lakini madogo madogo yapo ambao ngumu kukwepeka kwa kweli.
Bwana, kwenye kumaliza ligi kuu ya soka Tanzania bara, ikiwa michezo minne imebaki kwa mnyama mkali, na waamuzi nao kuna namna pia wameendeleza kupunguza ile makosa hili wasiharibu ugali wa mwakani. Sasa hivi kila mtu anaandaa kesho yake, yani msimu mpya unauandaa mapema kweli kweli, maana kila mchezaji anataka kubaki kwenye timu ama apate soko sehemu nyingine, lakini waamuzi pia watakuboronga kufungiwa maisha ama kufungiwa kipindi kisichojulikana ama kipindi kirefu ambacho kinaweza ikafanya mambo yakawa ovyo. Tumetazama mchezo wa jana Yanga umechezeshwa vizuri kwa mujibu wa wachambuzi, lakini leo pia niko naye hapa mwamba kweli kweli, mzee wa mambo vipi? Amezungumza bwana hapa, lakini amesema pia mambo yako vizuri. Mbio za ubingwa bado mbichi ama bado Yanga na nafasi kubwa?
Mbio za ubingwa bado mbichi na asilimia zangu ni zile zile. 60 naidondosha kwa Young Africans, 40 nadondosha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ya bado bingwa kupatikana ni ngumu sana. Ngumu. Mpaka sasa kitu cha 100% ambacho kimepatikana, cha kwanza ni timu ambazo zinashuka daraja tayari KMC. Lakini cha pili ambacho kwa 100% ni timu ambazo zitaenda kucheza Champions League. Lazima atakuwa ni Simba na Yanga. Lakini kwenye CAF Confederation Cup mimi mpaka kesho nitakwambia bado.
Bado.
Yes.
Singida hatari huko.
Hatari, lakini mimi nakwambia bado.
Bado.
Bado. CAF Confederation bado, bingwa bado.
Wewe anayekuzua ni TRA. Lakini Azam anajulikana na kwenda.
Yeah, Azam anajulikana.
Sasa TRA na Singida ndio anayekusumbua. Mimi nakupa hii. Simba na Yanga kwa maana ligi ya mabingwa, alafu kwenye shirikisho huku haina kipengele.
Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Unanipata uzuri eh?
Mnatukosea sana.
Alafu
Mnatukosea sana.
Si ndio kwenu huko Chamazi?
Hamtutaki au?
Eh, na kwa nini?
Kama hamtutaki tuambieni.
Si ndio mnakaa pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam?
Nani kasema mwanzo wa jiji wapi?
Eh?
Mwanzo wa jiji. Hayo kauli yani dati pembezoni kidogo yani, kama mtutaki tuambieni.
Pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam.
Maana sisi mashabiki wa Morocco pia mara mnatukataa si nini. Sawa.
Mwanzo wa jiji bwana, unajua ni wapi?
Wapi?
Mwanzo wa jiji ukiwa unatokea Morogoro. Unanipata uzuri, umemaliza Pwani. Sasa pale karibu Dar es Salaam. Ile ndio mwanzo wa jiji.
Pale ndio mwanzo. Mwisho?
Mwisho pembezoni, pembezoni humu ndio huko
Pembezoni wapi bwana?
Bwana, mimi nilikuwa namalizia hapo kwa maana kwenye kombe la shirikisho Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Binafsi naona hivyo. Simba Yanga, Azam Singida. Hao ndio wawakilishi wanne kimataifa kwenye msimu ujao.
Inawezekana kama Singida ameonyesha kiwango kizuri sana dhidi ya JKT Tanzania, na ndio timu ambayo pia ipo pale kwenye kuchallenge kuona anapata nafasi nne za juu. Amefanya vizuri katika ule mchezo. Kama ataendelea na kiwango kile, basi naamini atakuwa hivyo, na itategemea pia kama TRA na yeye atarudi hivyo. Kumpiga Azam goli 4 kaka, si kitu kidogo TRA.
Changamoto nyingine unajua ni nini? TRA anakwenda kukutana na nani? Na Namungo.
Sasa ni mechi ngumu hiyo?
Kwa TRA ngumu. Namungo yuko nafasi nzuri.
Namungo? Haijalishi.
Hapana.
Haijalishi.
Namungo lazima akaze hii mechi. Utakuja kuniambia.
Kukaza nini? Anashinda TRA.
Haya.
TRA labda ana nani? Ana mechi na Young Africans. Ndio mechi zake ngumu kwenye tano.
Mechi inapigwa wapi hiyo?
Mechi inapigwa hapo nani KMC hapo.
Mechi nyepesi kwa Yanga hiyo.
Sana.
Ingekuwa kule Arusha ingekuwa ngumu mno kwa Yanga. Lakini hapa
Nyepesi. Na ndio hiyo mechi ambayo unaona TRA katika mechi zake ngumu ni hiyo. Namungo.
Basi Singida moja kwa moja.
kuna kauli nasemaga, Kuna kauli
Singida na mechi ngumu na Simba pia. Singida mechi ngumu na Simba, TRA na mechi ngumu na Yanga. Kwa hiyo ukiziondoa hizi mechi mbili hizi, zile tatu tatu zilizobaki, ndio Singida aondoke.
Kila mtu atatumwa hapo. Kila mtu atatumwa hapo. Uzuri ni kwamba zote zinapigwa da.
Kabisa. Bwana, hatuna la ziada, iseme kwamba Simba wanataka ubingwa. Tusubiri kuona. Je, watafanikiwa ama shughuli itaisha vipi? Kwa heri.